Kumbe hao wafalme kuna kitu wamekiona kwamba inakuja, kuna hatari wameona kwamba inakuja, wanachukua hatua mapema kujiandaa.
Sana
Kwa hiyo asikilize sana.
akijitahidi kusikiliza.
Hivi tunasikiliza yanayovuma ulimwenguni, eh? Yanayovuma ulimwenguni, tunaona viongozi wa ulimwengu wakijiandaa, eh? Hivi tunaambiwa kwamba na asikilize sana, na afanyaje? Na atangaze.
Tangaza.
Hivi tunaona haya yanayovuma ulimwenguni, hao viongozi kuna kitu wamekiona. Kitabu kile cha Mithali, Zaburi 48 mstari wa 4. Kuna kitu ambao hao wafalme wamekiona.
Zaburi ya 48 mstari wa 4.
Ndio
Maana tazama, wafalme walikusanyika,
mahana, tazama wafalme wali. Kwa hiyo tunaishi nyakati ambao wafalme wanafanyaje?
Wakusanyika.
Wanakusanyika.
walipita wote pamoja,
Walipita wote pamoja.
waliona mara wakashangaa.
Aha, kumbe hao wafalme kuna kitu wamekiona kwamba inakuja, kuna hatari wameona kwamba inakuja, wanachukua hatua mapema kujiandaa. Lakini kabla Yesu hajarudi, lazima tufani itokee duniani. Hicho ni cha kwanza, lazima. Yesu hawezi kurudi kabla tufani haijatokea. Lazima yako matukio ambayo yatatokea duniani siku za mwisho, na hayo matukio ndio yatakayotuandaa kusimama mbele za Yesu atakapokuja. Lakini kama tutashindwa kusimama katikati ya tufani hii inayokuja, kiukweli tusidanganyane, hatutaweza kusimama mbele ya mwana wa Adamu atakapokuja. Itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tufani hii inayokuja, ndugu zangu, si ya kawaida. Nabii anasemaje katika kitabu hiki cha Matukio Siku za Mwisho, sura ya 2 ukurasa wa 18? Anzia hapo. Anasemaje?
Matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 18. Kipengele kidogo kinasema vita na majanga.
Ndiyo.
Tufani inakuja
Tufani inakuja.
na inatupasa kujiweka tayari kwa ajili ya ghadhabu hii
Anasema tena inatupasa kujiweka nini?
Tayari.
Tayari. Kwa nini?
kwa kufanya toba kwa Mungu na kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo. Kwa kumbe tufani hii inayokuja, kama walinzi hatutaandaa watu wa Mungu kwamba kuna tukio inakuja, wajiandae, wajitakase na kufanya toba. Na Yohana anaambiwa, anapewa jukumu la kupima hekalu. Kazi ya hukumu ya upelelezi inaendelea. Kama tutafanya toba na kuwa na imani ya Yesu, kiukweli hatutaweza kusimama. Ehe, endelea.
Bwana ataondoka na kuitikisa dunia kwa kitisho.
Na tunaona kwa sasa dunia inatikiswa. Jana waliofuatilia mitandaoni huko Dubai kinachoendelea, uwanja wa ndege imejaa maji. Tunaona yanayoendelea ulimwenguni. Hata hapa nchini kwetu mkoa wa Mbeya tunashuhudia mafuriko makubwa. Tulishuhudia matetemeko Uturuki, watu wengi walipoteza maisha. Moroko watu wengi, lakini mambo yanazidi kuwa mabaya, ulimwengu inaelekea pabaya, lakini walinzi waliokabidhiwa ukweli wamekaa kimya, wala hawasemi kwamba kuna tufani inakuja. Sasa kama kondoo nao wamelala, wakizani kwamba walinzi nao wako macho wanalinda, kumbe walinzi nao wamelala, wamewaruhusu walinzi wa yule muhovu kuingia na kuteka kundi. Endelea.
Tutaona taabu pande zote,
Tutaona taabu pande zote na tunayashuhudia.
Maelfu ya meli zitatoswa katika vilindi vya bahari.
Maelfu ya meli vitatoswa katika vilindi vya bahari.
Manowari zitazama na maisha ya mamilioni ya watu yatatolewa kafara.
Ndiyo.
Mioto italipuka pasipo kutegemewa na hakuna juhudi za kibinadamu zitakazoweza kuzima.
Hayo yote tunayashuhudia yakitokea ulimwenguni.
Ikulu za kidunia zitafagiliwa mbali
Ikulu zitafagiliwa mbali
katika ghadhabu za moto.
Ndiyo.
Maafa katika reli yataongezeka zaidi na zaidi. Machafuko, migongano na kifo pasipo onyo la kitambo vitatokea katika njia kuu za usafiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwisho u karibu.
Mwisho huu karibu.
Mlango wa rehema unafungwa.
Mlango wa rehema unafungwa.
Hebu tumtafute Mungu maadamu anapatikana.
Hebu tumtafute Mungu mahadamu anapatikana.
Tumuite maadamu yu karibu.
Tumuite mahadamu yu karibu. Asante sana. Tunaambiwa kwamba muda umefanyaje? Umekwisha. Tumtafute nani? Tumtafute Mungu. Tusipomtafuta Mungu tutapimwa kwenye mizani na tutaambiwaje? Umepungua. Wewe hufai kuingia mbinguni. Kwa nini? Ni kwa sababu walinzi waliokabidhiwa ukweli hawaandai washiriki kwa kile kinachokuja. Nabii anasema kwamba tufani inakuja na inatupasa kujiweka tayari kwa ajili ya ghadhabu hii kwa kufanya toba kwa Mungu. Kama tutajiweka tayari, ndugu zangu, na kuna asilimia kubwa watu wa Mungu watapotea. Na Yesu alishasema wengi watajikwaa na kusalitiana. Hawa watakaojikwaa ni kwa nini watajikwaa? Ni kwa sababu hawakuandaliwa mapema. Hawakuandaliwa mapema. Hebu nisomee hapa. Hapo.
Ukurasa wa 19. Kipengele kidogo kinasema milipuko mikubwa ya moto. Aya ya pili chini yake.
Ndiyo.
Niliona miali mikubwa mno ya moto
Niliona miale mikubwa mno ya moto
ikiangukia miongoni mwa majumba mazuri na kusababisha uharibifu wa haraka wa makao hayo. Nikamsikia mtu mmoja akisema,
Alimsikia mtu mmoja akisema,
tulijua kuwa hukumu za Mungu zilikuwa zinaijia dunia,
tulijua kwamba hukumu za Mungu zilikuwa zinaujia nini? Dunia.
lakini hatukujua kama itakuwa haraka hivyo. Wengine kwa sauti zenye maumivu
Wengine kwa sauti zenye maumivu makali wakasemaje?
makali wakasema, mlijua kwa nini basi hamkutuambia?
Enyi walinzi, mlijua, kwa nini hamkutuambia?
Sisi hatukujua.
Kumbe wako washiriki ambao hawajui kinachokuja, hawajui kabisa. Lakini walinzi waliokabidhiwa ukweli hawataki kusema kile kinachokuja, wamekaa kimya kabisa. Dunia imefika mwisho, wachungaji wamelala, wainjilisti hawana habari, walimu hawasemi yanayokuja. Tunaambiwa kwamba wengi kwa maumivu makali watalia na kusema, mlijua, kwa nini hamkutuambia? Mlijua, kwa nini hamkutuambia? Hawa walinzi hawakuandaa kondoo kwa tukio nzima inayokuja. Tunaambiwa kwamba tufani inakuja kutoka katika nchi itishayo. Nabii anasema kwamba tunapaswa kujiweka tayari. Turudi pale Isaya 24. Kazi ya mlinzi ni nini? Kazi ya mlinzi ni nini? Anzia mstari wa 5, 24:5, 21:5. Mstari wa
21:5 Isaya inasema, wanaandika meza,
Inasemaje? Wanaandika meza,
wanaweka ulinzi,
wanaweka ulinzi,
wanakula, wanakunywa.
wanakula, wanakunywa.
Simameni enyi wakuu, itieni ngao mafuta.
6.
6. Maana Bwana ameniambia hivi,
Maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka Mlinzi.
enenda weka mlinzi
Kwa hiyo ni agizo la Bwana walinzi kuwekwa. Je, hawa walinzi wanapowekwa wanafanya kazi yao? Wamepelekwa tu kwenda kulala? Ama hao walinzi wamepelekwa kwenda kufanya kitu gani? Soma.
Aonayo na ayatangaze.
Aha, kumbe kazi ya mlinzi ni kuangalia kile kinachokuja na kufanyaje?
Kuyatangaza.
Na kuyatangaza. Kumbe sio kulala. Ehe.
Naye akiona kundi la wapanda farasi wakienda wawili wawili, na kundi la punda, na kundi la ngamia, asikilize sana,
Ndiyo. Na kundi la punda, Kwa hiyo asikilize sana.
Akijitahidi kusikiliza.
Hivi tunasikiliza yanayovuma ulimwenguni? Yanayovuma ulimwenguni. Tunaona viongozi wa ulimwengu wakijiandaa. Hivi tunaambiwa kwamba na asikilize sana, na afanyaje? Na atangaze.
Tangaze.
Hivi tunaona haya yanayovuma ulimwenguni. Hao viongozi kuna kitu wamekiona. Kitabu kile cha Methali, Zaburi 48 mstari wa 4. Kuna kitu ambao hao wafalme wamekiona.
Zaburi ya 48 mstari wa 4.
Ndio.
Maana tazama, wafalme walikusanyika.
Maana tazama, Wafalme kwa hiyo tunaishi nyakati ambao wafalme wanafanyaje? Wanakusanyika.
Walipita wote pamoja.
Walipita wote pamoja.
Waliona mara wakashangaa.
Aha, kumbe hao wafalme kuna kitu wamekiona kwamba inakuja. Kuna hatari wameona kwamba inakuja, wanachukua hatua mapema kujiandaa.